Kana mwezi, mtu anapoona mwezi ule wa Ramadhani, basi kuna maneno lazima ayaseme, na hii ni sunna ametuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya maneno ni mengi, lakini sasa tunatakiwa tuyatafute na tuyaarivi kwa hizi siku mbili hizi, ili Ramadhani ikifika na wewe ni mmoja katika wenye kupata suna hiyo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawaida mgeni anapoingia lazima akaribishwe kwa maneno na vitendo. Kwa hiyo Ramadhani naye anakaribishwa kwa maneno na vitendo. Vitendo ni vitendo vyema, yaani tusiukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kufanya maasi, kama wanavyosema wenyewe vijana, vunja jungu. Vunja jungu maana yake ni kuukaribisha mwezi mtukufu kwa kufanya maasi. Yaani watu wanaagana na maasi kwa sababu eti unapofanya madhambi ndani ya Ramadhani basi dhambi zake ni kubwa. Ni sahihi, sio urongo, lakini hatuukaribishi mwezi mtukufu kwa kutenda madhambi. Yaani kama kuna vijana wanaovuta bangi, zinavutwa bangi mwisho mwisho sasa kwa fujo, kwa maana Ramadhani imeingia, watu wavute bangi sasa, baadaye tupumzike, tutavuta kwenye mwezi wa Shawwal. Kama kuna wazinifu wanafanya zinaa ya mwisho mwisho hiyo, kwa maana kwenye Ramadhani hakuna zinaa. Kama kuna wala riba, haya tena watu wanawaiwahi hapa, wanaita vunja jungu. Na ukienda katika miji mikubwa, subhanallah, yani kunakuwa kama na sherehe fulani hivi, watu wanakwenda mabaharini, mabichi huko, wanakesha watu kwa kufanya madhambi, eti wanaamkia somo ya Ramadhani. Ni mtihani mtupu shekhe, hakuna kitu kama hicho. Kwa Ramadhani inatakiwa ipokelewe kwa matendo mema, sio matendo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna vunja jungu katika Uislamu. Lakini pia Mtume katuwekea, kama tunavyosema, mgeni akija lazima umkaribishe, karibu bwana. Wenyewe wanasema kwamba jifeel kwamba uko nyumbani, feel at your home. Jifeel kwamba uko nyumbani kwako Sheikh. Waarabu wanasema ahlalta ahlan wa nazalta sahlan. Ile ahlan wa sahlan ni kifupisho kile, lakini kirefu chake ahlalta ahlan wa nazalta sahlan, yani umefika mahali kwako na umefika sehemu nyepesi, hakuna uzito hapo, yani ugeni wako hautokuwa uzito kwetu. Ndio maana wanazalta sahlan, umeshuka mahali kwepesi, wala usiwe na wasiwasi. Tena umefika mahali kwenu, ahlalta ahlan, umekuja kwenu Sheikh. Haya ni maneno ya kumpokea mgeni. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende kwenye darasa moja kwa moja. Wa fi sunani Abi Daud, na kutoka kwenye sunani ya Abi Daud, ni kitabu cha hadithi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa, idha raa alhilala, pindi anapouona mwezi muandamo, taban mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani, qala, husema hilalu khairin wa rushdin, huu ni mwezi wa khairi na ni mwezi wa uongofu. Hilalu khairin wa rushd, anasema mara ngapi? Thalatha marat. Hilalu khairin wa rushdin, hilalu khairin wa rushdin, hilalu khairin wa rushdin. Kisha anasema amantu billadhi khalaqaka, nimemwamini yule ambaye amekuumba wewe. Hii akithibitisha kwamba mwezi wa Ramadhani au mwezi wowote ule ni kiumbe cha nani?
Cha Allah. Maanake kuna watu wanaabudu miezi, yaani mwezi ukitoka mwezi mwandamo ule, kuna watu wanaabudia miezi, kama vile ambao kuna watu wanaabudia jua. Kwa hiyo hapa Mtume anakiri kwamba Ramadhani au mwezi wa Ramadhani ni kiumbe katika viumbe vya nani? Allah. Amantu, nimeamini, billadhi, kwa yule ambaye khalaqaka, amekuumba wewe. Thalatha marat. Mtume anazungumza hayo mara ngapi? Mara tatu. Kisha anasema thumma yaqul, kisha Mtume anasema alhamdulillah, sifa njema ni za Allah, alladhi, ambaye dhahaba bishahrin kadha, ameuondosha mwezi kadhaa, wajaa bishahrin kadha, na ameleta mwezi kadhaa. Anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuondosha mfano mwezi wa Shaabani akaingiza mwezi wa Ramadhani. Na hii dua ni dua ya ujumla, inahusiana na mwezi wa Ramadhani, lakini na miezi mingine ya kawaida. Yaani kila unapoona mwezi muandamo watakiwa ulete dua hii, useme hilalu khairin wa rushdin mara tatu, kisha useme amantu billadhi khalaqaka mara tatu, kisha useme alhamdulillahi alladhi dhahaba bishahrin kadha wa jaa bishahrin kadha. Sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameuondosha mwezi fulani akauleta mwezi fulani. Hiyo ni dua ya ujumla, lazima utangulize hivyo kwanza. Hii imeeleweka mpaka hapo? Tuje kwenye dua ya Ramadhani sasa, kwenye ile mapokezi sasa ya Ramadhani haswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukishaleta dua ya mwanzo ile tu ambayo tumeitaja mwanzo, narudia sasa ile dua yenyewe sasa ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma mapokezi haya: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal aman wassalamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Haya ndio mapokezi, maneno yanayotakiwa ukiuona mwezi tu utamke maneno haya. Narudia tena: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal aman wassalamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Maana maneno haya, ewe Allah, uandamishe mwezi huu wa Ramadhani juu yetu kwa amani na kwa usalama. Bil amni wal aman, kwa usalama na kwa amani, kwa usalama na kwa amani, wasalamatu wal islam, na kwa salama na kwa Uislamu, watawfiqi lima tuhibbu wa tardha, na taufiki kwa kila kile ambacho unakipenda na unakiridhia. Yaani utupe taufiki kwa kila kile ambacho wewe wakiridhia na unakipenda. Yaani unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kujalie ushikamane na yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na anayaridhia. Tamam. Kisha unamalizia rabbuna wa rabbuka Allah, Mola wetu sisi na Mola wako wewe Ramadhani ni Allah jalla jalaluhu. Haya ndio maneno ambayo yanatakiwa ndugu zangu katika Uislamu tuyadhibiti kabla mwezi wa Ramadhani haujatoka, tuyatafute haya. Na walimu wapo mashaallah, weza kwenda kuandikiwa, hata kama huwezi kusoma maneno ya Kiarabu, haya yatasomeka kwa maandishi ya Kiswahili, kwani kuna ubaya gani? Muhimu ni ule utamkaji. Ni fursa hii, kwa sababu hii ni sunna ambayo mtume wetu katuwekea. Haya ndio mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila jambo ambalo limewekwa katika Uislamu, ndugu zangu, lina faida kubwa na lina hikma kubwa Na lina thawabu nyingi, usikubali kupitwa. Kimalizia hizi dua hizi ni kwa yule ambaye anauona mwezi ule pale, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad. Kana idha raa, alikuwa pindi anapouona. Kwa hiyo wanawazuoni wakasema hata kwa mwenye kusikia kwamba mwezi umeonekana, sio lazima uone kwa macho yako, sababu siku hizi sio kama zamani. Zamani mashallah ilikuwa mwezi wa Ramadhani kila mmoja wewe ule pale ule mwezi. Siku hizi hamna hiyo, wazambua ule pale, lakini pia huoni. Si mchezo shekhe. Yaani Allah tunusuru. Yaani katika zama zetu hizi ni mtihani. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anakufumba macho yako kwa yale ambayo unayo. Allah tuhurumie, Allah tughufirie. Kwa wakati mwingine mwezi huuoni. Je, sipouona? Mtume asema kana idha raa, hadithi nasema alikuwa akiuona. Je, mimi sikuuona lakini nimesikia tu. Ahlul ilmu wakasema hata ukisikia watakiwa ulete maneno haya. Bwana, mwezi umeonekana Msambiazi. Muonekana yeye. Ukishahakikisha umeonekana basi unaleta hizi dua. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamata wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Sio mpaka eti uone kwa macho. Waweza kusubiri sana shekhe usiuone, lakini umesikia mwezi umeonekana Dar es Salaam, mwezi umeonekana Saudia, mwezi umeonekana China, mwezi umeonekana Oman, mwezi umeonekana Yemen. Hala, sisi msimamo wetu ni mwezi ukionekana popote pale tunafanyaje jamani? Na haya, kwa sababu hili jambo ni la msingi, tusomeni sote kwa pamoja hii dua. Tunaanza kazi sasa hivi, kila mmoja nisome, mtaitika inshallah. Tuanza na dua ile ya ujumla, sawa? Mwenye nani aweza rekodi pia. Tunaanza na dua ile ya ujumla ambayo ni ya miezi yote hiyo, yaani kila mwezi ukitoka basi utakiwa useme hivyo. Tunaanza na dua ya ujumla jamani. Mwenye rekodi afungue simu yake arekodi haya mambo. Ukishaona mwezi muandamo, na tunaposema mwezi muandamo ni ule mwezi ambao umechipuka pale mwanzo. Kama leo tarehe 29 ukatoka ule mwezi, ndio mwezi muandamo, ule mwezi mdogo ule pale unapochipuka tu. Tuitikie pamoja jamani. Utasema hilalu khairin wa rushdin.
Hilalu khairin wa rushdi.
Mara ngapi hiyo? Mara tatu. Turudie tena, hilalu khairin wa rushdin.
Hilalu khairin wa rushdi.
Mara ngapi hiyo? Tena nisikie, hilalu khairin wa rushdin.
Hilalu khairin wa rushdi.
Haya, tunakwenda ibara ya pili. Amantu billadhi khalaqaka.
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 Pia mara ngapi hiyo? Mara tatu. Alafu namalizia mara moja, unasema alhamdulillahi alladhi
Alhamdulillahi alladhi
dhahaba bishahrin kadha
dhahaba bishahrin kadha
wa jaa bishahrin kadha.
wa jaa bishahrin kadha.
Narudia tena, alhamdulillahi alladhi
Alhamdulillahi alladhi
dhahaba bishahrin kadha
dhahaba bishahrin kadha
wa jaa bishahrin kadha.
wa jaa bishahrin kadha.
Na hapa ni sunna unautaja ule mwezi. Hii imewekwa kwa sababu ni miezi na inaingia miezi yote. Kwa hiyo utasema alhamdulillahi alladhi dhahaba bishahri Shaabana wa jaa bishahri Ramadhana. Tamam, unataja ule mwezi uliopita na ule ambao sasa umefanyaje, umeingia. Hiyo ni dua ya ujumla ya miezi yote, ambapo watu hawaelewi sheikh.
Watu wanajua mwezi ni wa Ramadhani tu. Kwamba Ramadhani mwezi muandamo ndo tunataka tulete dua. Ni kila mwezi. Kila mwezi ukiingia, ukitoka, ukiingia, ukitoka, dua yake ni hiyo. Tunakwenda kwenye dua yetu sasa ya Ramadhani. Ushauona mwezi ule sasa. Ushasikia mwezi umetoka. Ushatanguliza dua ya ujumla. Alafu nasema twende pamoja. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal aman was salamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Narudia tena, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal aman was salamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Haya jamani, hizo ndio maneno hayo kupokea mwezi wa Ramadhani, tuyazingatie. Ikiwezekana pia andika kwenye kijikaratasi chako, maana tuna watu wazima tena vichwa vimeshachoka. Jomba wangu, jomba Jumaa, vichwa vishachoka, mambo mengi. Lakini andika kwenye kijikaratasi chako, sawa? Au kama kuna mwenye kitabu cha Hisnul Muslim kile cha adhkari, dua hizi zipo. Ifutafute, iweke vizuri katika ile sehemu, basi mwenyewe unakaa tayari tayari kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu. Haya, umeuona mwenyewe kwa macho yako, alhamdulillah, lete vitu. La hukuona ukujaliwa, lakini umeambiwa, umesikia mwezi umeonekana mahali fulani, basi lete dua yako hiyo. Haya ndio mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kama vile mgeni kumwambia ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Jazakumullahu khairan. Naam, naona kuna swali.
Na swali la nje ya mada.